Wiki mbili zilizopita, Rais wa Urusi Putin alisema hivi: kama Ulaya inataka vita na Urusi, Warusi wako tayari hata sasa. Hilo neno lilitumika right now. Baada ya wiki mbili, wiki moja baadaye, yani baada ya Putin kusema yale maneno, Elon Musk anakuja kusemaje? Bara la Ulaya, umoja wa Ulaya ni wa kuvunja ili kila nchi iwe na maamuzi yake kwa faida ya raia wake. Wiki hiyo hiyo Elon Musk aliyasema hayo maneno kwamba umoja wa Ulaya ni wa kuvunja ili kila nchi iwe na maamuzi kwa faida ya raia wake. Trump naye anaongeza chumvi kwenye kidonda kwa kusema Ulaya inaoza. Jana rais wa Urusi anasema Ulaya, yani umoja wa Ulaya ni vitoto vya nguruwe.
Everyone believed that in a short period of time they would destroy Russia, disintegrate it. And the European piglets immediately joined this work of the previous American administration in hopes of benefiting from the disintegration of our country.
Kuna misamiati miwili imetumika katika kufafanua hiyo sentensi ya Urusi, kwa sababu kumbuka Urusi, Putin anaongea kwa lugha yao. Kuna wengine wametumia little pig, little pigs au piglet, lakini tafsiri yake kwa Kiswahili ndio hiyo hiyo kwamba vitoto vya nguruwe. Tumefikaje hapa Ulaya inadharaulika hivi? Kwanza sentensi nzima ni kwamba rais wa Urusi alikuwa anawalaumu nchi za Ulaya na serikali ya Marekani iliyopita kwamba lengo lao lilikuwa ni kuivunjavunja Urusi ili waweze kufanikiwa kuzimiliki rasilimali zao, kitu ambacho huko nyuma nimeshawahi kuwaambia. Yaani lengo la Marekani na Ulaya ni Urusi iwe kama Afrika, vinchi vidogo vidogo. Na wameshasema hayo maneno siku nyingi tu. Kwa nafikiri Afrika tungekuwa na umoja kama ilivyo Urusi, tukawa na jeshi kubwa, Ulaya na Marekani wangeweza kutugawa wanavyotugawa? Kwa sababu hapa tulipo watu wametugawagawa tu, ndio maana wanatutafuna wanavyotaka. Na nimeshawapa utabiri wangu kwamba hii Afrika waligawana mataifa matano, tunakoelekea watagawana mataifa matatu. Lazima ndiko wanakoelekea hawa, yani China, Russia na Urusi. Watakaa mezani wagawane Afrika. Huku yani picha iko hivi, tunakoelekea China atapewa Taiwan yake anayoikililia kama kawaida. Yani China atapewa bara lote la Asia na Marekani, kwa sababu bado Marekani ana ushawishi ndani ya bara Asia. Urusi atapewa Ulaya yake na Marekani atapewa Amerika, kama unavyoona anavyoigombania sasa hivi, anavyomtisha Venezuela na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku hao watu wataelewana, bana wewe niachie hawa chawa wangu huko Amerika, wewe niachie chawa wangu wa Ulaya, wewe niachie chawa wangu wa Asia. Alafu sasa Afrika wanakuja wanagawana. Yaani dawa ya Waafrika kutokuwa kwenye hawa mamba watatu wa sasa ni Afrika kujitambua na kutengeneza umoja, na sio umoja kama wa Ulaya, kwa sababu Ulaya imetengenezwa iwe hivyo na Marekani. Yaani tusilaumu Ulaya kwamba inafikaje hapa inadhalilika hivi. Leo Putin anawaambia kama mnataka vita njooni, anaamka leo anawaambia nyie ni kama piglet, kama vinguruwe, vitoto vya nguruwe. Marekani ndiyo aliifanya Ulaya isifanye maamuzi kwa faida yake. Ndugu zangu, hii dunia husaidiwi unavyotaka wewe. Ukisaidiwa unavyotaka wewe au wanaokusaidia wataishije? Kwa hiyo matatizo ya Ulaya kwa 100% na zaidi yalitengenezwa na Marekani baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Ulaya haina jeshi. Yaani hiyo sio siri kabisa. Ulaya haijiwezi pasipo Marekani. Sasa Marekani yuko kwenye maandalizi ya kuiacha Ulaya. Kwa nini? Marekani hana tena pesa ya kuibeba Ulaya. Kamari walioicheza kuivamia Urusi ili wagawane Urusi kama alivyosema Putin imeshafeli. Na baada ya kufeli ndio dunia ikaingia kwenye multipolar world order. Ni maadui wangapi Marekani anao sasa hivi? Kwa hiyo ujasiri wa Putin kuwatukana watu wa Ulaya ni kwamba Ulaya sasa hivi haina msaada. Haina msaada wa kifedha, haina msaada wa kichakula. Kumbuka, kikao cha Ulaya ni kuichukua hela ya Urusi apewe Zelensky. Kumbuka, hiyo ndiyo mada kubwa sasa hivi ya bara la Ulaya. Wengine wanasema tuichukue hii hela, wengine wanasema tusiichukue. Kwa sababu the moment wataichukua hiyo pesa wakampa Ukraine, ndiyo heshima, yani ndo wanaua ile silaha ambayo wamebaki nayo katika kuendesha maisha yao ya kila siku. Silaha ipi? Financial infrastructure. Mimi nimekuamini wewe, nikaweka fedha yangu kwako, wewe umeichukua fedha yangu Yaani umenidhulumu fedha yangu. Wewe unafikiri mimi nitafanyaje? Si nitaitangazia dunia kwamba wewe sio mtu mwaminifu. You are not trusted. Kwa hiyo ndio maana Ulaya wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Hii fedha ya watu tunaichukuaje? Ni nani atakaye kubali kufanya na sisi biashara kama tutaichukua hii fedha ya Urusi tukampa Zelensky? Kwa hiyo ndugu zangu, bado hamjaona vituko vya Ulaya. Na Ulaya Urusi anaiweza. Warusi wako wangapi? Milioni 150. Linchi lote lile lina watu milioni 150. Umoja wa Ulaya wako wangapi? Kwa sababu huo umoja wa Ulaya ambao unagombana na Urusi, jumlisha hata na Uingereza, kwa sababu Uingereza kijeshi bado yuko kwenye mwavuli wa Ulaya. Wanafika karibia milioni 500. Yaani watu milioni 500 wameshindwa kupigana na watu milioni 150. Nikupe jibu. Ulaya haina jeshi. Ulaya haina binadamu. Wanajeshi wa Ulaya wanatoka Afrika, wanatoka India, wanatoka wapi? Ndio wanakwenda kule. Ulaya haina generation. Ogopa jamii imehalalisha ushoga, alafu inazuia mwanaume mmoja kuoa mke zaidi ya mmoja. Hiyo jamii inakuwaje hata mbele za Mungu? Huyo Mungu wa matango pori mnayotupa kwamba yuko tayari kubariki ndoa za jinsia moja, lakini Mungu huyo huyo hayuko tayari kubariki ndoa za mwanaume mmoja na wake watatu wanne. Hivi unajua kuna vitu vingine ndugu zangu, tuwe tunajiuliza maswali yenye akili tuyatafutie na majibu. Huyo ni Mungu gani huyo? Yuko Muislamu mmoja alitabiri kwamba bara la Ulaya lote lazima litakuja kuwa la Waislamu. Na ndiko tunakoelekea. Kwa sababu kuna msamiati sasa hivi unazunguka bara la Ulaya. Unasema hivi, kwa Kiingereza wanasema white demographic population is declining. Kwa Kiswahili chepesi kwamba wazungu wanaisha. Kwa hiyo katika jamii zao wanaingia Waarabu, wanaingia Waafrika na wanaingia na utamaduni wao. Hasa wakati wazungu ambao ni wachache wanalazimisha utamaduni wao waliouandika kwenye katiba zao, hawa wageni wa uheshimu, ndio unaona kuna visa vya ubakaji, visa vya uhalifu, kwa sababu walio wengi ambao hawakubaliki kule wanalazimisha utamaduni wao, huku walio wachache ambao ndio wenye nchi hawana nguvu. Nadhani hapo umenielewa. Ndio unaona kelele za Trump na Wasomali, na unaona kelele za Uingereza sijui mass migration. Mass migration huwezi kuizuia kwa sababu huna vijana wa kufanya kazi magodauni, huna vijana wa kufanya kazi maviwandani. Kwa hiyo you cannot stop mass migration. Watu wanajishangaga hii mass migration Ulaya wameshindwa kuzuia. Ni ndio wameshindwa kuzuia. Yaani mimi nawapaga mfano mzuri. Angalia jiji la Dar es Salaam walivyogawana makabila mbalimbali. Kimara utakuta Wachaga, Kivule utakuta Wakuria, watu wa Mara. Sijui ukienda wapi. Yaani Dar es Salaam imegawanywa, makabila makubwa yenye nguvu yamegawana gawana yanavyojua. Na Mzaramo hana habari. Kwa sababu hana nguvu ya kuwazuia. Sasa chukua huo mfano upeleke Ulaya na Marekani pia, usiache. Kama jamii yenu watu hawaongezeki kwa kuzaana, nyie mnataka nini? Si lazima mtawaliwe na hao ambao wanakuja. Mmebaki kusema mwanamke na mwanaume sawa. Kwa hiyo mwanamke asikae nyumbani azae watoto kwa ajili ya the next generation. Aende ofisini akatafute pesa kama mwanaume. Kuna yule rafiki yangu alinipa message akaniambia Ulaya itakuja kuendeshwa na maroboti na Marekani. No, bado maroboti bila binadamu. Robot ni mashine tu ya kukusaidia. So bado binadamu wanahitajika. Bado yani mimi nachokiona na nachokitaka tuchukue hatua mapema hata sisi wa Tanzania ni kwamba cha kwanza kabisa tukumbushane wa Tanzania, na nawaambia tena, katiba mpya lazima tuweke wazi kwenye katiba. Nchi ya Tanzania hairuhusu ndoa za jinsia moja, bali inaruhusu ndoa mwanaume mmoja, mke mmoja, au mwanaume mmoja wake wengi. Kwa nini wenzetu wa state wazi kwenye katiba zao kwamba wao mwanaume mmoja kuwa na wake wengi hawaruhusu, ila mwanaume akitaka kumuoa mwanaume mwenzake ni sawa, mwanamke akitaka kumuoa mwanamke mwenzake ni sawa? Na walikofika ni pakoje? Civil unrest. Hakuna amani kwao. Wangetaka amani, wangekuwa na mfumo wanaongezeka, wasingekuwa na hizo kelele za mass migration, they don't want to assimilate, hawataki kukubaliana na utamaduni wetu. Wewe bana, sehemu ameshakutana Wachaga 50, kwa nini wasitengeneze baa yao pale? Kila siku kuna kijiwe wanakutana na Wachaga 50. Kwa nini wasitengeneze mazingira ya kuendeleza utamaduni wao? Huwezi kuzuia hicho kitu. Wazawa hawazani, wako busy kutafuta pesa. Mwanamke na mwanaume ni sawa. Take away hapa kwetu sisi wa Tanzania ni ndio kama hiyo nilivyowaambia. Lazima katiba mpya iwe wazi Na we need to find a mechanism. Lazima tutafute njia ya kupromote mwanaume mwenye wake wengi, amewatunza vizuri, financially yuko okay, ni kitu kizuri kwa jamii yake kwamba he is promoting something good. So hizi mimi nakondaga huko makanisani au kwenye hivi, kuna hizi occasion unakuta mtu anasimama, mimi ni fulani na mke mmoja, Yaani kuwa na mke mmoja ya kwamba ni kitu kizuri sana. Maanake mwenye wake wengi sio kitu kizuri. Uzungu, ujinga wa kizungu aliotujazia. Tukiacha huu, kuna siku mtu atasimama atasamea, mimi fulani nimemoa mwanaume mwenzangu, life is good. Kwa sababu kumbuka hapa nchini kwetu tuna makanisa ya wazungu yanayobariki hizo ndoa, mimi nayajua. Yaani yakiwa huko kwao yanabariki ndoa za jinsia moja, lakini hapa kwetu yanaogopa. Sasa huko mbeleni ukisikia hilo kanisa limetoa msaada fulani, kinachofuata ni nini? Au ukisikia kuna shoga na mwanaume na mwanaume mwenzake wamechukuliwa hapa Tanzania wakaenda Marekani kwenda kufunga ndoa kwenye kanisa hilo ambalo hapa Tanzania lina operate, lakini hapa Tanzania linaogopa kufungisha hizo ndoa, lakini waumini wa hilo kanisa wamewachukua hao wanandoa wa jinsia moja wakawapeleka Marekani wakaenda kufunga hizo ndoa, alafu wakaja hapa. Alafu unajua hicho kitu kinatangazwaje? Vinatafuta vi online TV, vinaanza kama wanafanya kama vile wanavujisha picha, kumbe wana promote. Unajua nyie wa Tanzania mjui dunia inavyoendeshwa. Kuna story inaweza ikatolewa kama skendo, kumbe ni kuna promotion inafanyika nyuma yake. Wao walienda kufunga ndoa Marekani, ndoa ya jinsia moja, wamezawadiwa gari, wamezawadiwa sijui gorofa la bilioni ngapi kama la Mwijaku, wherever, mnajua hivyo vitu. So kwenye new constitution lazima nchi yetu istate wazi. Same sex marriage not allowed in Tanzania. Polygamy is allowed in Tanzania. Lazima iwekwe wazi. Ulaya inatafunwa na laana ya matatizo walioyatengeneza sehemu mbalimbali. Jeffrey Sachs anakuambia civil war zote duniani zilitengenezwa na Mwingereza. Kwa sababu yeye ndo alikuwa yeye ndo aliwaahidi yani anakuja kwako wewe anakuambia ukinisaidia hapa nitakupa hichi kipande cha ardhi. Anaenda upande wa pili anakuambia ukinisaidia hapa nitakupa kipande cha ardhi. Mwingereza amekuja kufilisika, ameacha watu wanapigana. Mwingereza atakuwa na amani? Watanzania, Ulaya haiwezi kuwa na amani kwa damu na madhila waliotengeneza sehemu mbalimbali. Ni swala la muda tu. Gesi ya Urusi ndio itaendesha maisha yao. Kama wako bize kupigia mahesabu fedha ya Urusi wampe Zelensky, kuna nini kimebaki? Aliwaambia njoo tupigane kama mnaweza, wako kimya. Leo kawaita vitoto vya nguruwe. Alafu niwakumbushe watu, ili kongamano la Urusi kuwaita hao jamaa vitoto vya nguruwe ilikuwa ni mkutano wa masuala ya usalama wa nchi ya Urusi wa kufunga mwaka. Na Putin akasema mwaka huu kuna silaha tatu mpya zitaingia kwenye battlefield, yani zitapelekwa kwenye uwanja wa mapambano rasmi. Kuna submarine mpya itaingia kwenye uwanja wa mapambano, kuna mfumo mpya wa anga S-500 generation mpya itaingia kwenye uwanja wa mapambano, na Oreshnik zishaanza kuzalishwa ziingie kwenye uwanja wa mapambano. Kama Urusi ana silaha tatu mpya za kuingia kwenye uwanja wa mapambano, Ulaya wana kitu gani jamani? Mimi kila siku nawaambiaga jamani, Ulaya imefika mwisho. Ulaya inatafunwa na laana ya damu alizozimwaga sehemu mbalimbali. Ni idara gani iliyotengeneza silaha mpya za Urusi? JKT ya Urusi ikishirikiana na VETA ya Urusi. Hamwezi kuelewa haya, napendaga kutumia picha nyepesi muelewe Urusi inajiendesha vipi. JKT na GW wako bize kuongeza ukubwa wa nchi, huku akina VETA wakigundua silaha mpya kila kukicha. Nishakwambia Urusi wana chakula cha kutosha, hawawazagi chakula. Na hiyo inatokana na kujitambua, kumiliki ardhi yao. Sio wanakwenda shuleni kwenda kutafuta degree ya kwenda kuajiriwa sijui New York. Ndugu zangu Watanzania, tukumbushane, mfumo wa elimu ni wa kubadilisha. Sio mtu anaenda shuleni anaenda kukimbiza degree tu. Tunahitaji elimu ya kuzijua strategic location za mikoa yetu na kuzitunza zitupe riski. Ulaya wameambiwa wapigane, wameshindwa. Wameitwa vinguruwe vidogo. Sijui kinachofuata litakuwa tusi gani tena. Trump aliwaambia nyie mmeoza nyie. Sababu hawana faida, hawazalishi tena, hawana hela. Na kwenye ushirika wowote kama una, you don't contribute anything, mwenzako anakuchoka. Matatizo ya Ulaya, ukiniambia engineer wake nani, nitakwambia ni Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Marekani hakuruhusu Ulaya ijigroup irudi kuwa superpower wakati yeye tayari alikuwa superpower. Hata kama ungekuwa ni wewe, usingekubali Ulaya Iwe na mipango endelevu. Kwa hiyo kila muda Marekani alitafuta njia ya kudestabilize ukuaji wa Ulaya kama bara linaloweza kutatua mambo yake lenyewe. Cha kujifunza ni number one, unahitaji kuwa na positive growth of your population. Uwe na jamii ambayo population yake inakuwa kwa watu kuzaana, sio kwa kutafuta aliens wanakuja kuhamia kwako na kukusaidia kazi kama walivyo Ulaya na Marekani. Ulaya na Marekani wataelekea njia moja tu. Jamii yoyote haina positive growth of population, watu hawaongezeki kwa kuzaana. Kisa wanawake washaambiwa wanaweza kuwa kama wanaume. Unategemea kitu gani huko mbeleni? Ni bomu linalo subiri kulipuka muda wote. Sasa msamiati wao ni white demographic is shrinking, is declining. Watajua wenyewe kwamba wazungu kama wazungu wanapotea. Kwa nini? Wako busy kutafuta pesa kama wanaume. Sisi lazima tujiswitch kwenye ile style inayowaambia ya jumuiya, kwa sababu hata wazungu walitukuta katika mfumo wa jumuiya. Kwenye mfumo wa jumuiya tutatunzana, mwenye kipaji cha kuzaa watoto azae wengi, wengine sisi tutatunza. Lazima tutarudi huko tu. Picha hiyo naiona vizuri kabisa. We gonna go back to the communal social structure. Huko tutajua thamani ya rasilimali zetu. Hakuna mtu atatupangia maisha. Kumbuka, kabla Mungu hajatuumba sisi wanadamu, aliiumba riziki. Ili mwanadamu usiwaze riziki. Riziki yako ipo, ila iko formula imetengenezwa kuwatafutia watu fedha. We gonna circumvent in that. Tutatoa tu hiyo kitu. Tanzania, tukumbushane kudiscuss vitu muhimu kwenye katiba yetu. Ardhi ya Watanzania ni ya Watanzania na sio ya central government. Tuelimike, tusiwe wasomi.